Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Juma Mchopanga Jay Moe ambaye na ngoma yake ameachia ngoma mbili mfululizo actually, Mokasini. Unajua nilikuwa sijui kwamba mokasini ni neno la Kiingereza, ndio nimejua kwako, yani first time nimejua kwamba moccasin is it eh?
Ni, yes.
Ni neno, it's an English word.
Yes. Ni neno la moka ni kifupi, lakini hata mimi watu wengi wameniambia, unajua mimi sijawahi kujua kwamba moka ni kifupi cha neno mokasini.
Yeah.
Anasema nijua moka ni neno la Kiswahili kabisa na tumelitunga wenyewe. Nikamwambia no, mokasini, moka ni kifupi cha kirefu cha neno mokasini.
Mokasini. So mimi nilikuwa najua kwamba ni mokasini, lakini nilikuwa sijui kama ni neno la Kiingereza.
Ndio.
Nilikuwa najua ni Kiswahili au la mokasini.
La mtaani. Ah, okay, la mtaa, la Kiswahili. Yes, nadhani ni la Kifaransa kitu kama hicho.
Wow.
Yes, kama nitakuwa niko sahihi, nadhani litakuwa ni neno lenye asili ya Kifaransa.
Sawa sawa. So Moccasin featuring Country Wizzy, alafu kuna Bosskazi yuko mwenyewe.
Yes.
So kimsingi Jay amegoma kuzeeka kimuziki.
Kabisa.
Unakula nao vijana na mpaka inabidi actually kama wewe ni rapper alafu huogopi kisu the age ya bwana Jay Moe, nitakuwa nakushangaa.
Kabisa.
You should be worried.
Kabisa. Inabidi ya kuna unajua kwa huu muda ambao niko kimya, naona kabisa kuna testi fulani imekosekana. Na afu naona kabisa mtaani huku nyimbo zikipigwa za zamani watu wanafurahi sana, wanasema zamani bwana jamaa ndo alifanya. Kwa hiyo unaona kwamba oh, kumbe nafasi bado ipo ya kuweza kuleta zile presentation za zamani. Na nimeona kwa muda mfupi kwamba kinachotamba zaidi ni huo aina ya rap ambayo ina content ndani yake. Hicho ndo kitu ambacho ndani ya hii miaka karibia 6 imekosekana. Vijana wana rap vizuri, lakini inakuia vigumu sometime kuhisi au kujua haraka haraka huu wimbo huu jamaa unahusu nini.
Yeah. Na actually kuna uchaguzi pia wa maneno ambao uki trace back nyimbo zako nyingi kuna neno unaliongea unasema da bana hii kitu gani? Kama wewe unajua unakuwa surprised kwamba Jay Moe anajua hili neno, unajua vitu kama hivyo.
Neno kweli.
Kama ambavyo ukisikiliza of course kwa sababu wao ni lugha yao, ukisikiliza labda Drake ukasoma mashairi, kuna maneno alitamka si neno gani si nini. Hiyo inatokana na ule utajiri wa maneno na kujua vitu. And moja kati ya sifa ambayo naambiwa Jay Moe unayo ni kwamba wewe ni mfuatiliaji sana. It's either kwa kusoma ama kwa kufuatilia kupitia internet na nini, uko very updated mzee.
Kabisa.
Eh?
Kabisa, yes. Na nilikuwa naongea na vijana hapo kabla hatujaanza, wananiambia wewe mzee unawezaje kufanya hivyo vitu, yani kuweza kucope na hiyo time na hiyo picha ambayo inaendelea kwenye muda huo. Naambia ni kwa sababu hata hawa ambao wanafanya hawa vijana, mimi ni katika mtu ambaye wakikutana na mimi wanahisi wangenifunza wao vitu, alafu inageuka mimi ndo nawaambia mnatakiwa mfanye 1 2 3.
Yeah. Wewe ndo unafundisha.
Unasema mbona uko kimya bro? Yeah.
Kwenye kuna track kama 6 hivi ningependa sana tuzungumzie kwa undani baadaye.
Sawa.
Lakini kuna kwenye mojawapo ni You Can Never Be Me ambao ulikuwa na bwana Memes, sio?
Ndio, ndio.
Kuna sehemu umetaja Niagara Falls, unaona? So vitu kama hivyo Unajiuliza kwa sababu kwa kawaida wasanii wengi Tanzania wame drop out shule saa 7 amefika form 2 akaacha.
Yes. Kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna elimu fulani hivi ya vitu hivi kuvijua ni ngumu, hivi vitu vya nature na nini nini.
Ngumu.
Kwa hiyo something like that.
Ngumu.
Yani ukisikiliza yani vitu kama hivyo, and hiyo pengine ni kwa sababu iko attributed na wewe pia kuweza kupenda shule sana.
Ndio.
Hukwenda chuo lakini ulishia high level.
Yes.
Lakini naamini kwamba form 6 yako kwa zile shule za serikali na form 6 wa kawaida na wajua vijana wa leo ni vitu viwili tofauti. Kama ukimuuliza wale wazee wa zamani ameishia la 8 si la ngapi, lakini he's very good kama wewe pia.
Tofauti. Unaona, yes, kabisa. Uko sahihi na nawaambia hata vijana wengi kwamba sometime ni rahisi kusema jamaa ana sound kama Jay Moe, lakini ikija kwenye akili ya huyo Jay Moe na everyday life yake na ufuatiliaji wake inakuwa ngumu kuweza kumfananisha na huyo mtu mwingine, na ndio maana inanipa huo uwanja mpana sana wa kuweza Kutafuta hayo maneno ambayo wewe ukilisikia, kwa sababu uzuri wake kwenye huu muda ambao nimefanya karibia miaka 24 nimeweza kujua aina ya mashabiki wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimeweza kujua nikifanya aina ya presentation hii, Sky hapa nitamchukua.
Kabisa, kabisa.
Yes. Alafu kuna kitu nikifanya Sky atakuwa disappointed. Atasema, "Jay Moe, unajua mimi nakujuaga wewe mtu wa kuweza kufanya vitu vikubwa.
Yeah.
Kwa nini umekifanya hichi kwenye udogo wa namna hii?"
Kwa sababu aina ya mashabiki zako ndio sisi ambao tumepambana kidogo, umekuwa na kampuni chako, wengine wako nje, wengine wako wapi, ni watu fulani ambao wanajielewa.
Yeah. Yes. Kabisa. Kabisa. Yeah.
Na unaona kwa mfano kama mimi nilikusikiliza nipo ndo ile like Jay Moe kwenye peak yake, niko najiandaa kuingia form 5.
Kabisa. Wow.
Unaona eh? Yeah, 2002 hiyo.
Ndio.
Yes. So unaona watu kama hao kama mimi wako wapi sasa hivi? Mtu ana familia na nini.
Kweli. Mwingine yuko kwenye majukumu ya madaraka na vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana unaona hata nilivyokuja kwenye huu ujio wangu mpya, niliona kabisa kwamba katika kitu ninachotakiwa nizingatie, nisiwapoteze wale mashabiki wangu walioanza na Jay Moe miaka 23 iliyopita.
Yeah.
Na ndio maana niliona acha nije na idea kama ya Moccasin, kwa sababu hao ndo wako kwenye time ambayo hawavai tena Jordan wala majinsi zaidi, kwa sababu yuko corporate zaidi na vitu kama hivyo.
Yeah.
At the same time hawa vijana, kwa sababu napenda kuzungumzia kitu ambacho kitaishi muda mrefu. Ndio maana unaona hizo idea za sijui maisha ya boarding, kwa sababu najua hizo boarding schools zitakuwepo.
Yeah.
Sisi tutaondoka, lakini huo mfumo utabaki. Na ndio maana nikasema nikija na idea kama ya Moccasin, kuanzia tunasoma la kwanza mpaka tunamaliza shule, ndo vazi la shule.
Yeah, Moka.
Yes, kwa hiyo manake dogo ambaye sasa hivi anasema huyu brother mimi namuona sana kwenye mitandao lakini sijawahi kufuatilia mziki wake. Kwenye Moccasin umempata kirahisi kwa sababu naye anavaa hicho kiatu akiwa anaenda shule. At the same time mtu ambaye alikuwa, unajua kuna ile mtaani watu wanasema we sio hip hop bwana, kwa sababu wanakuona umevaa labda kama nilivyovaa mimi.
Yeah.
Na tumekuwa na hiyo notion mtaani sana. Kuna watu fulani wanasema mimi nimesikiza sana hip hop, afu wanaambia brother unavaga kipapaa, umesikizaga hip hop.
Hip hop wapi na wapi?
Ya, kwa hiyo inamfanya na yule sasa hivi watu waamini wakisema bwana huyu jamaa hip hop.
Yeah.
Sababu hata hao kina Jay-Z, kina Kanye, kina AVD walianza kuleta hiyo fashion kwenye stage za hip hop, ambao zamani watu walizoea baggy jeans, Timberland boots na nini, wao wakabadilisha hiyo Versace na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So hii Moccasin na media tour uliyofanya imeleta trending nyingine.
Ndio.
Sasa tukimzungumzia ndugu yangu Kuvi Chaka ana trend, Zela ku trend, na hiyo yote imekuja ku keep up na wewe unavo katika huu mwendelezo wa ulichokiimba na muonekano wako.
Kabisa. Ndio.
Unavyomuona Kuvi ana trend hivi na sasa hivi ameamua kupita nayo, unajisikiaje? Kwa sababu you're the source.
Na yes. Yes, nafurahi sana na aliongea na mimi hiyo kitu. Yeye mwenyewe kuamini kwamba mimi nitafanya hivyo kwenye muonekano wangu wa sasa hivi.
Yeah.
Na nikamwambia kabisa kwamba unajua Jabil, mimi nimependwa na watu wengi sana, lakini inawezekana kuna kundi fulani sijali capture bado, ambalo nikiweza kulipata sasa hivi, ambao ndio hilo kundi la hao corporate, nitakuwa nimefaulu sana. Kwa hiyo naye akaniambia da, nadhani hata mimi mwenyewe nahitaji kufanya hivyo.
Yeah.
Hii picha ya kuonekana msela msela sasa imekuwa too much. Kwa hiyo na mimi pia kama sio watu watafurahia kuniona na huo muonekano, basi kuna watu watanicheka kuniona na huo muonekano.
Yeah.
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 Kwa hiyo imeleta matunda mazuri. Naona jamaa walimdesignia suit. Hiyo siku nimeenda kwenye interview, akaniambia haiwezekani, hatuwezi tukaanza mpaka ile suti ifike kwanza.
Yeah. Alisubiria pale.
Kwa hiyo alikuwa amevaa nguo nyingine kabisa, ilivyokuja ikabidi aende kubadilisha sasa avae ile suti. Na nikamwambia bro, usipige mlegezo, suti na mlegezo. Ndio hiyo ilomletea matatizo. Ndio maana unaona juzi kavaa kistaarabu, kapandisha juu.
Du.
Yeah.
Okay. Nimefurahi sana lakini nimependa alivyopokea na naamini kabisa kwamba kuna watu wengi hata Kuvi walikuwa wamfahamu, yani kizazi ambacho hakifuatilii hip hop sasa hivi huu ni nani na kapata watu.
Sana. Kabisa. Yes. Kabisa amepata watu na nimeona kwamba sio kwake, ni hata media tour nyingine kama mbili hivi.
Yeah.
Nimeona mpaka Kiongozi anawaambia kwamba Jay Moe anakuja kwenye interview kesho, make sure na nyinyi pia mtavaa hivyo kama ambavyo Jay Moe anavaa.
Mpendeze kama
Mpendeze, mvae mokasini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta sema da, yani huu wimbo wako umeconvince mpaka tumelazimishwa tuvae namna hii. Yes, nimeenda kama kwa TC kule Azam nao imelazimisha hivyo hivyo.
wakaenda na wewe vile. Wakapiga matai manini.
Wakaenda na mimi hivyo hivyo, wakapiga matai na suti hivyo, na nimefurahi kwamba kipindi kikawa kikubwa mpaka Charles Hilary akakisikiliza. Nasema niko Zanzibar huku lakini nasikiliza Jay Moe, huyo mkongo wa miaka ya zamani. Safi sana nilivyopenda, amekuja kikubwa sasa hivi. Kwa hiyo na mimi nimefurahia, nimeona haikuwa idea mbaya. Yaani nimeona isingekuwa kubwa kama wimbo ungeitwa Mokasini afu naendelea kupiga majezi yangu yale na makofia ya.
Yeah. Absolutely.
Kwa hiyo
Okay. Kwa Jay Moe umejifunza nini ukiangalia mfano wa hiki ambacho umekileta uvaaji na Kuvichaka ametrend kwa sababu hiyo, alafu ukirudi nyuma kwa mtu kama TID ambaye interview zake zimekuwa viral mpaka Kenya, unaona amekuwa hivyo.
ndio kabisa
Ni watu ambao kwa kizazi cha leo kuona mtu ana trend sio kitu ambacho yani ni sio kidogo, au it's very rare.
kidogo ndio.
Unaonaje na ukiangalia na jinsi ambavyo wasanii wenye age kimuziki kama wewe ambavyo wameachwa na teknolojia, like umejifunza nini?
Mimi nimejifunza kwamba nafasi inawezekana ikapatikana kwa yoyote regardless alifanya zamani au alifanya sasa hivi, kwa sababu wengi wa zama zangu wanaamini kama unavyosema kwamba wametengwa kiasi kwamba hawajiamini wao tena.
Yeah.
Jay Moe nimekuja ili kuwaaminisha tena kwamba kama imewezekana kwa Jay Moe, inawezekana pia kwa GK, inawezekana pia kwa Inspector Haroun.
Yeah.
Kikubwa ni hiyo plani nzima inatakiwa tusiichukulie kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Sisi wasanii wa zamani tuna hiyo shida ya kuwa overconfident. Matokeo yake unasema Miss Jay Moe bwana watapiga tu radio on.
Yeah.
Kumbe mchezo umeenda tofauti. Hawa vijana wa sasa hivi, zamani inawezekana walikuwa wanamuogopa sana msanii fulani kwa sababu walikuwa hawajakuwa na kuanza kufuatilia ushairi wenyewe unaendaje. Sasa hivi huwezi ukawadanganya, kizuri wanakijua. Huyu kama anapiga hizo braggadocio zake kwenye wanajua, na huyu hapa anapiga mistari mikali, sasa hivi wanajua. Kwa hiyo tusijidanganye kwamba mimi ni msanii wa zamani, kwa hiyo nikitaka kurudi inawezekana. Inaweza isiwezekane mazima, lakini ukiweza kuipata hiyo picha ya sasa hivi kinachofanyika, hata mimi iliniwia vigumu sana.
Yeah.
Nilielezea hata kwenye Nisaidie Kushare kwamba hata haya mambo ya kwenda sijui photoshoot na nini kwenye zama zetu sisi hayakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta leo msanii kuanza kutafuta nguo ambazo utaenda kufanya nazo photoshoot alafu usizivae tena sehemu nyingine kwa sababu watu washaziona.
Yeah.
Inaweza ikawa ni kitu kigumu kwa Inspector na Juma Nature, na pia ilikuwa kigumu kwa Jay Moe, ila Jay Moe alikubali kuki-embrace hicho kitu kwamba okay, game nzima inataka hivi, kwa hiyo hivi ndo ninavyotakiwa kufanya.
Yeah.
Na ndio maana unaona hata hii kurudi kwangu ni kwa sababu nilivyokutana na Traveler nikamwambia, unajua nirudi vizuri na niliwafurahisha wengi nilivyofanya ile project ya Pesa Madafu, Nisaidie Kushare, na yote kwa sababu ilikuwa kiu ya Watanzania wengi kwamba Jay Moe ana nyimbo nzuri, lakini jamaa ana uhaba wa music video, hana music videos.
Yeah.
Hizi nyimbo zake zote Mvua na Jua sijui hazina music video.
Zote hazina.
Kwa hiyo sikutaka kurudi chini ya ile texture niliyoipata kwenye hizo Nisaidie Kushare, Pesa Madafu. Nikamwambia Traveler, nikirudi sasa hivi alafu vikaishia tena kirahisi rahisi, itaonekana tu hukaiotea moja.
Yeah.
Na ndio maana ilipiga hiyo back to back, sababu wengi waliamini baada ya Mokasini.
Utakaa tena kimya.
Kwanza wengi waliamini ni wewe umeotea kwenye ule upepo wa Country Boy. Kaambia okay, basi nitarudi tena. Afu nikarudi na Mokasini, nikaambia okay, si mnasema nikirudi na single moja afu napotea, baada ya siku 20 nitatoa tena kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo imewashtua wengi, nimefurahi kuona weusi na wamesema haiwezekani.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo imekuwa vizuri kwamba italeta hamasa hata kwa hawa ambao walikuwa wanafanya kwenye mtazamo mdogo, watapata hiyo, watakuwa motivated sasa hivi kwamba okay, kumbe na sisi tukichangamka inawezekana kuwa hivi. Yes, na mimi naamini kwenye hiyo, kwa sababu zamani kina Jay Moe tumewahi kuwa wakubwa over hata wasanii wanaoimba Bongo Flava.
Absolutely.
Kweli kabisa.
Lakini sasa hivi ukiwaambia hivyo kina Country Boy kwamba wewe you can be big as much as Jux, sometime haipati hiyo picha.
Haelewi.
Kwa hiyo mimi naambia nitafanya mimi ili nyinyi msome. Yes, na Does Knowledge pia alisema hivyo, bro, ukiongea sana hao watasema kwamba wewe kwa kuwa ulifanya zamani viliwezekana.
Hutaki kufanya theory, waone action.
Yes, kwamba acha nifanye kwa vitendo.
Yeah.
Alafu hao wengine, hata hii trip ambayo nilikuwa nafanya nasema mwishoni nyinyi madogo mtakuja kuwa mna cut raise kwenye show yangu. Wakati hii plani yote wakati naifanya nilikuwa nawaambieni kwamba hey, wakati mimi nafanya hivi, morning wake up, na wewe jidhatiti sehemu fulani, kwa sababu mzee akishaondoka mtawaacha mbali sana. Yeah.
Una chill nao sana hawa vijana, eh?
Sana wanakuja sana, wanatumia studio ambayo iko kwangu pale, kwa sababu hicho ni kitu kingine pia niliona kwamba ili nirudi vizuri sasa hivi inabidi niwekeze kwenye audio production, niwekeze kwenye visual, isiwe nahangaika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maana yake na mkataba mzuri sana na kwetu studio Traveler. Kwa hiyo maana yake chochote naweza nikafanya leo na leo leo nikaambia Traveler leo leo tunatakiwa tuanze kushoot na tukakifanya. Kitu ambacho naona watu wengi wamelack.
Yeah.
Kwamba hata hawa kina Country nawaambia kwamba lazima utengeneze hiyo network yako ya triangle. Huo una uhakika wa sehemu ya music video, una uhakika wa sehemu ya audio, na una uhakika wa sehemu ambao watu watakupush kwenye hiyo marketing yako digital na vyovyote vile.
Yeah.
Lakini tukifanya hivi kirahisi rahisi kwamba hii ngoma kali tunatakiwa tutoe. Hii ngoma inaweza ikawa kali, lakini kama haina music video, haina hizo sijui studio performance, sijui visualizer, ndio hayo mambo nasema tunawa confuse kina inspector tukianza kuambia visualizer, sio unaona? Mimi zamani nilitoaga tu mtoto wa geti kali ikaenda.
Ikaenda yenyewe, haya yote haya nini?
Yote ya nini haya sasa hivi? Kwa hiyo mimi niliyakubali hayo na nikayawekea bajeti yake. Nikasema nikitaka kuyafanya haya mambo nataka niyafanye kwenye picha ambayo kila mtu akiiona anasema yeah, Bongo Rap is back. Huyu jamaa sasa wakipatikana wengine watatu wanne wa namna yake hivi, sijui kama tutaziona hizi ya mapiano za kuigaiga hizi.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo Does Knowledge uko naye pia kwenye hiyo plan.
Niko na, yes.
Ni wa Arusha au yuko?
Ni wa Arusha, Does Knowledge ni wa Arusha na amefanya sana project Arusha. Album ya JCB alifanya yeye, hizi sijui kina Chaba wale, hizo zote zilikuwa ni productions za Does Knowledge.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilimforce sana kuja naye Da 2016 ndo tumeshuti Pesa Madafu. Baada ya hapo akaporochoka tena, akarudi tena Arusha, akawa anafanya tena project zake ambazo ndo zimezaa matunda. Leo tunaona Hip Hop Asili Festival ile ya Alliance Francaise.
Oh, okay. Yeah.
Kwa hiyo Dazi na jamaa mwingine wao ndo walikuwa wanafanya hizo project Arusha kabla hawajahamishwa sasa waje makao makuu ya Alliance ambayo kwa Tanzania ni Dar es Salaam.
Ah. Sasa hivi yuko based in Dar.
Yes, kwa hiyo yuko Dar na hiyo dub music yake iko Dar.
Yuko hapa Dar. Yeah.
Kwa hiyo tunafanya production, manake sijui Let It Go ya Country imerekodiwa hapo kwangu, Current Situation ya Country na Lunya hapo, Dazi ndo amefanya vitu vingi ya Lunya. Yeah, so he's really good.
Na Bosskazi pia ni yeye mwenyewe.
Bosskazi, albamu yangu hii entirely anaifanya yeye.
Oh, so yes, talking about album pia.
Tutafika. Yes.
Oh, interesting. So, kwa hiyo sasa hivi swala la video shaka hakuna. Si moja tu kwa Traveler.
Hakuna shaka. Moja tu basi.
Audio jamaa yuko pale available, mnaua.
Uhakika. Yes.
Hiyo inakumotivate vipi kama rap? Kwa sababu naamini kwa rap akisikia midundo na studio kwa karibu, mistari ina flow tu.
Kila siku.
Eh?
Kila siku. Yeah, na ndio maana madogo wanasema da bro amejipata. Kwamba huyu hata ukirekodi naye hapa baadaye atamwambia Daze mtoe ile verse narudia upya. Yes.
Kwa sababu vitu viko accessible.
Na nimefanya hivyo makusudi kwa sababu idea ya kuanzisha So Famous ilitoka kwa P-Funk.
Aha.
P-Funk aliniambia ili baadaye uje kujitegemea, anzisha hicho kitu ambacho kitaonekana ni kama lebo yako. Isionekane Bongo Records siku ikija kuwa haiko active sana, nyinyi mtajikuta mnahangaika. Jitengenezea au mazingira ambayo unaweza kuvisimamia vitu vyako mwenyewe. Hata kama utaanza kwenye mtazamo mdogo, vitakuwa. Hiyo So Famous yako itakuwa siku zinavyozidi kwenda pia itakuwa. Kwa hiyo ndio maana nikaona nahitaji kuwa na hizo set. Na kwa sababu kwa umri wangu mimi sasa hivi Ni ngumu leo kusema naenda kwenye studio kama ya Gachi Beats, alafu naenda kusubilishwa, au kwa Yogo naenda kusubilishwa kwamba na rekodi.
Yeah. Itifaki haiwezi zingatiwa.
Kwa hiyo nimeona ili hii dharau isije, mimi natakiwa hapo hapo ninapokaa niwe, tukitoa hapo vimeenda kwa Sky, tukitoa hapo vimeenda YouTube moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo itasaidia na nimeona inavyosaidia kwa sababu hawa kina Moni sasa wote nao wamepata sehemu ambao wanajua nikienda kurekodi pale nitaanza kukosolewa kuanzia mistari mpaka hiyo vocal session yangu, kwa sababu mzee kama yupo hapo lazima atatoka huko kwenye chumba chake, atakuja atasema no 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 no, hiyo Moni haiko sawa, hiyo hapana, hiyo mistari, hicho ni Kiingereza cha uongo, hapo naomba kibadilishwe.
Kitu gani hiki? Yeah.
Yeah.
Na uko hivyo siku zote.
Niko hivyo siku zote, wananijua niko hivyo siku zote, niko hivyo.
Yeah.
Katikati ya session ya current situation niliingia nikaambia Lunya stop, country stop, hapo hivi mmeongeaje? Kwa nini msiseme hivi? Na nawaambia kwamba hicho ndo kitu ambacho nyinyi mmemiss. Sisi zamani tulikuwa hatuoni haya kufanya vocals mbele ya watu wengi wajuzi.
Yeah, na wajuzi.
Unarekodi vocals, kesho akipita Professor J anamwambia Majani, hizi vocals sio Jay Moe ninayemjua mimi, zirudiwe hizi.
Zirudiwe hizi.
Kwa hiyo Majani sio yeye hata Majani anakuambia baba Professor hajapenda zile vocals zako labda za kwenye bisho, anasema hujachangamka na hiyo idea, unatakiwa uchangamke.
Ah.
Kwa hiyo kweli, na kwa kuwa akasema Professor J, mimi siwezi kupinga, nilikuwa mdogo kwake. Kwa hiyo naamini kwamba hawa waliokuwa wakubwa kwangu wakiniambia hiyo chorus mbona haijachangamka, ibadilishe. Sasa hawa madogo sasa hivi anarekodi kimpango wake, kila kitu kimpango wake. Sehemu ambayo unataka kumkosoa, huo wimbo kasha usubmit tayari.
Tayari ushaenda.
Kwa hiyo inakuwa
Yeah, kama kwenye R kuna L na ni huko huko mtajijua wenyewe.
yes.
Na tumekuwa tukizisikia nyingi sana, unajiuliza wow, hapa mbona akasema hivi? So sasa hivi studio ni part ya So Famous kama kampuni, kama label au kama nini?
Yes, yes. Yes, lakini studio ni part ya So Famous kama label, lakini yeye pia Does Knowledge siku zote alikuwa na hiyo dub music yake.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo dub music yake inaendelea akiwa yeye pia ni sehemu ya So Famous. Kwa hiyo maana yake huku kwenye dub music ndo hapo wanapofanya hizo project za kina Moni, za kina Lunya, za kina nani, yes. Alafu huku kwenye So Famous anafanya project zangu mimi sasa. Yes.
Nilifanya interview na Mansuli. Mansuli ni Sinza pia. Hii studio iko Sinza, eh?
Ndio. Sinza napoishi ya
Ndio unapoishi, sio? Akaniambia kwamba bana Jay Moe yule movie yote unayojua anayo, album zote mpya za Marekani zikitoka anazo. Nakumbuka kuna muda nilikuwa na struggle kupata internet, ukanlink na mtu mmoja kwamba huyu jamaa bana nyumbani kwake ama wifi manini internet unlimited kitambo hiyo.
internet, yes. Ndio. Yes.
Maana yake ni kwamba uko like very updated, yani uko ahead of time tangu zamani.
Sana.
Na ni kweli alichosema Mansuli kwamba uko hivyo, yani movie ma albums.
Ni ukweli mimi unaona tukiwa Bongo Records, mimi nikajikuta nimekuwa rafiki mkubwa wa P-Funk kuliko wasanii wote wa Bongo Records. Yaani hadi wao wenyewe wanasema, huyu jamaa bwana line lazima ataenda na wewe, si wengine wote atatutosa. Ni kwa sababu nilikuwa naongea same language na P-Funk.
Okay.
Wakati tuko Bongo Records, P-Funk akizungumzia sijui Dead Prez, sijui Mobb Deep, sijui wimbo gani, namba 5 wimbo fulani, anashangaa mimi naanza kumwambia, hey, afu kuna wakati Prodigy alipiga mistari hii. Kitu ambacho unakuta solo muda huo nimemwacha, Nature nimemwacha.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kilinisaidia. Hata zilivyokuwa zinaibiwa ibiwa CD pale Bongo Records, Majani alikuwa anajua ni mtu mmoja tu anaweza kuiba hizi. Ni Jay Moe peke yake ndo anaweza kuiba hizi CD. Yaani huyu mtu, hii CD ya Dead Prez imeibiwa humu, au Capital Punishment nimewahi kupita nayo pale Bongo Records ya Big Pun.
Yeah.
Yes. Na yote nilikuwa nataka niende ni usome huo ushairi wa Big Pun. Manake kama tunavyosema, mimi nimekuwa mfuatiliaji wa vitu vingi duniani. Mimi mdadisi.
Yeah.
Sio tu kwenye music, sometime inaweza ikaja hata ligi ya football ukashanga na football pia na basketball pia.
Uko pia unajua.
Yeah, kwa hiyo napenda kufuatilia na hiyo imenisaidia.
Fidi nakumbuka zamani alikuwa anasema katika iPod ambayo natamani niibe ni ya kwako Jay Moe, manake ina kila kitu, yani hizo discography zote.
Kwa sababu ina mziki mnoma.
Na mi kwangu kwenye laptop yangu nawaambia watu zamani, mimi hata kwenye ushairi wangu niliweza kuwa na huo ubora kwa sababu sikuwa mtu wa kusikiliza single single za mtu fulani. Napenda nikisema huyu anaitwa fulani Kendrick Lamar, mi nataka nisikize albamu yake nzima, wimbo mpaka wimbo, nione ana structure vipi huyu jamaa between wimbo mmoja, idea yake inapishana vipi ikija wimbo mwingine. Na ndio hiyo kitu unaona kuna shida kwenye album nyingi za Bongo. Watu wana compile hizo single alizozikusanya sehemu, lakini ukizitoa hizo heading za kila wimbo utagundua hayo mashairi yanafanana yote ya album nzima.
Hakuna kitu.
Kwa hiyo ndio ilinifunza hata kwenye ushairi wangu, kwa sababu nasikiliza sana wanachofanya watu Marekani, South Africa, everywhere.
And licha ya Majani kuwa hivyo anakukubali na kuwa rafiki sana, like hicho kipindi chochote hamkuwahi kukorofishana na jamaa, na kwa sababu Majani ana hiyo history?
Na Majani.
Yeah.
Majani lazima ukorofishane naye. Nimewahi kukorofishana naye mara mbili kubwa kabisa. Moja ndio iliyopelekea nikaenda kurekodi albamu ya pili ya Mawazo ya Jay Moe kule kwa kina Mandugu Digital. Kwa hiyo single pekee ambayo ilikuwepo imerekodiwa na P-Funk ilikuwa ni Cheza kwa Step, ambayo ilikuwa single ya kwanza. Kwa hiyo nilirekodi single nyingine na Lady Jaydee. Hadi leo ushikaji umerudi vizuri. Naambiaje Majani, ule wimbo uko wapi? Kwa hiyo ugomvi ulivyotokea Majani na ule wimbo, sijui akaufuta, sijui akaufanya nini. Ikaja movie ya series sijui ilikuwa au Best Friend, huo wimbo kaenda ukawa kwenye hiyo soundtrack. Mimi nikapitwa juu kwa juu. Mzee vipi? Wenzangu wameitwa kwa mamu kwenda kuchukua hela. Naambia na jina lako limeuliziwa, wamesema imetumwa kwa P-Funk. Kwa hiyo tumai kugombana kwenye hiyo, nikaondoka Bongo Records mpaka nilivyotoa hiyo albamu ya Mawazo ya Jay Moe 2004, P-Funk alikuwa ni katika watu walioinunua. Akanipigia simu. Baada tumekaa karibia miezi 6 hatuongei. Hii album noma, uko wapi? Yeye yuko na Master J kwani. Nikamwambia niko home, njoo hapa studio. Kwa hiyo nikajikuta nimerudi Bongo Records kwa simu moja tu alionipigia.
Okay.
Na nilivyorudi ndo tukarekodi Kimya Kimya.
Wow, that makes sense.
Yes.
Sasa ilikuwa comeback noma sana.
Yes, 2005. Yes, tukarekodi Kimya Kimya. Baada ya Kimya Kimya, mimi ni siku moja tuko studio na Master J na yeye. Nikaa na rekodi vocals za story tatu. P-Funk akaniambia, huo wimbo mimi naona kama unasikitisha sikitisha hivi, nataka uje na idea nyingine poa zaidi. Sasa mimi sinajua ukubwa huo wimbo, sikutaka kubishana naye. Nikaenda nikaurekodi kama kawa kwa Makochali.
Makochari.
Kwa hiyo ulivyotoka huo wimbo, Master J alikuwa pale Bongo Records. Mimi ndo alioniuliza, bwana huyu aliyerekodi huu wimbo ni nani? Nikamwambia huyu anaitwa Makochali. Nafumba macho nafumbua, Makochali yuko MJ Record.
Yuko MJ mpaka leo.
Yes. Kwa hiyo Majani, Master J akaa anamcheka, anasema P uliukataa wimbo. Sepo. Majani naambia huu nilirekodi, kama unazo hizo vocal wewe sikiliza, yani tumerekodi hapa, wewe ukasema huu wimbo haujaugusa, na yote ilikuwa ni shida. Majani sometime kwenye Kiswahili mgumu, akijui vizuri. Kwa hiyo na ushairi hata kwa kina Juma Nature alikuwa anaweza kuniita mimi afa akapiga wimbo mzima wa Juma Nature, afa akaniambia niambie Juma Nature humu kaongelea kwa.
Hajaelewa.
Sometime anahisi kama amedisiwa. Hajanidisi. Naambia no, hajaelewa. Kwa hiyo nadhani hata hizo mabongo flavor na hayo mashairi ndio alomsababisha aweze kukijua Kiswahili vizuri sana, kwa sababu muda wote akawa anayasikia hayo maneno, anavomix, anavyomaster maneno mengi. Unakuta anakupigia simu, ili neno fulani nimelisikia lina maana gani? Anaweza hata kakosea kulitaja. Ulikuwa unamaanisha neno fulani, maana yake kitu fulani. Okay, I didn't know. Anaendelea zake. Tumegombana, tumepigana sasa getini pale kwake.
Okay.
Tumetoka Mbezi kula bata nini, malalamiko ile bwana, inakuwaje Bongo Records, kwa nini tuchangamki? Na mimi unajua niko very open, na mimi na Majani tunachananaga yani.
Okay. Makavu live.
Makavu live. Kumbe anaona udogo ananichana, tulia ngoja. Basi akanipata off guard kichwa. I'm like
Wewe.
yeah. Kwa hiyo yani tumegombana sana, na mimi nimeshuhudia akigombana na watu kibao, yani Kabisa, yani they get physical na adili chapakazi na nini.
Yeah.
Yeah, lakini sa ni mtu mnajuana naye, kwa hiyo kuna kitu wewe mwenyewe unaona inawezekana niliongea kitu fulani, nili cross the line, ndo maana yeah. Kwa hiyo hiyo ndo inasababisha siku zote akikukosea atakucheki yeye mapema. Yaani utashangaa anakupigia simu hata baada ya masaa mawili, bwana mimi nimekukosea bwana, pale nimekosea hivi na hivi, lakini pia wewe uliniambia kitu fulani fulani, mimi sikupenda kile kitu. Basi mnajikuta mnaendelea, kwa sababu yeye alikuwa anahitaji wasanii wake na sisi tulikuwa tunamhitaji yeye, kwa sababu production zake kwa ile time na aina ya hiyo rap tuliokuwa tunafanya, sehemu sahihi ilikuwa ni Bongo Records.
Yeah. Na alikuwa na pressure kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia wewe, kina Solo, kina Juma Nature, Fidi baadaye, si ndio?
Ndio.
Hiyo lineup yote kuhandle nyimbo zao na nini. Na alikuwa ana pressure sana. Ama alikuwa ana handle vipi?
Alikuwa anaweza kuihandle hiyo situation kwa sababu moja nadhani.
Yeah.
Alikuwa hajaweka kwamba huyu Juma Nature mkubwa kuliko Solo, Solo kwangu sio biashara sana kuliko Feruz. Na kwa sababu mimi nimewahi kushuhudia siku ambayo alitakiwa rekodi Sugu alafu akachelewa.
Yeah.
Alafu Majani akaniambia mimi niende. Alafu Sugu akachelewa akikuta mimi niko nafanya session yangu. Akaniambia wewe umechelewa, nikwambie uje saa 7, nimeona mpaka saa 9 hujatokea, nimemwambia Jay Moe aje. Kwa hiyo sasa hivi niko na Jay Moe, itabidi tufanye siku nyingine.
Siku nyingine. Du.
Kwa hiyo hiyo pia ilinijenga mimi kuona kwamba huyu jamaa hawezi kutofautisha msanii mdogo wala mkubwa, yeye zote kama ili mradi ni kazi yake. Na hiyo ilikuwa project nadhani ambayo ilikuwa inarekodiwa, wananiita Sugu, mimi wananiita Sugu inarekodiwa, yes.
Ah.
Ndio hiyo time ambayo nimesainiwa Bongo Records, lakini hata studio sijawahi kuingia.
I see.
Naenda nashinda kwenye bench siku nzima, naona Stara Thomas, naona Professor Jay anakuja na nafurahi, yani hata sikuwa najali kwamba mbona siingizwi ndani.
Yeah.
Mimi nafurahi, naona siamini hawa jamani kuwa nawaona kwenye ma stage, afu leo eti bro ananituma nikamnunulie msosi au maji. Yes, kwa hiyo hiyo ilinijenga pia. Wakati na rekodi hiyo albamu yangu ya kwanza nilikuwa nasikilizishwa hizo nyimbo za Professor Jay, na ndo zilikuwa zinanifanya kila siku naambia Majani, bwana hii hatuwezi kurekodi leo kwa kuwa umenisikizisha hii nyimbo ya Prof. Bro, acha nikaandike upya.
Acha nikajipange kwanza.
Acha nikajipange, hey, kama huyu jamaa ndo anafanya hivi, mimi hamna kitu bro.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilinijenga pia, na ndo hata huyo Prof ikafika wakati sasa Majani akawa anamringishia Prof mangoma yangu, anaambia sikiza kijana wako sasa, nasikiza hizo mamvua, najua maisha.
Sikia kijana huyu. Ah.
Sema noma, kwa sababu mimi nimeingia kwenye tathmini, nimetoa single moja tu iliyoenda ambao ni Bisho, lakini Prof ananipigia simu niwepo kwenye albamu yake.
Yeah. Imagine.
Imagine, hata sijui nitarekodi nini.
Ah, na uliua ile verse mzee.
Yes, ila yeye alinisaidia.
Eh?
Alinipigia simu akaniambia vitu vyote ambavyo anatamani mimi nivielezee.
Yeah.
Na uwezi amini nimerekodi tathmini, sijawahi kuonana na Professor Jay.
First to first.
Yes. Sababu alikuwa Tanga time ile. Yeye alikuwa yes, Mobitel.
Yeah, anafanya kazi Mobitel.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye kwenye simu na P-Funk alikuwa anatuona si madogo. Washikaji zake alikuwa ni Hashim Dogo na Kalapina. Mimi na Solo Thang anasema ni watoto wadogo. Kumbe tumemzidi miaka miwili. Anasema ni watoto wadogo.
Nani professor? Nani? Ah, P, wewe ni 78.
P-Funk mi 78, P-Funk 80.
Okay.
Yes, kwa hiyo pia anasema ni watoto wadogo, siwezi kwenda kula bata Tanga na nyinyi. Anamchukua Pina.
Kumbe mnamzidi umri.
Lakini sasa tulikuwa wadogo kuanzia kiumri na kuwa kwenye hiyo game, kwa sababu yeye alikuwa kwenye hiyo game kuanzia enzi za No Name huko.
Yeah, mwenzetu ameshiba. Yeah.
Manake anajuana na kina Hashim kabla yetu. Sisi ilikuwa kama ni generation nyingine iliyofuata sasa.
Yeah.
Ndio tunaanza kujitafuta, mimi sijui kina Solo, kina Juma Nature, ilikuwa sio generation ya kina Hashim. Sisi kina Hashim tumeanza kusikiliza anafanya ile jingo ya radio show, sijui ile ya Radio 1 ile yeye na Unique Sisters zamani, wakati mimi nadhani niko form 6 kitu kama hicho 99.
Ya Radio One, eh? Yeah.
Yeah, kwa hiyo yeye kina Boney Amon wa chochote unachofanya kifanye tena kwa uhakika, Hashim na Boney Amon, ambao Boney Amon group yake ilikuwa inaitwa nini, walikuwa na kina Seba Maganga. Kwa hiyo walitutangulia, umeelewa, kina Sosi B ndio ilikuwa generation iliyotangulia kabla ijaja generation yangu.
Okay.
Yes.
Oh, ni 2002 nipo Bunda Mara huko, sijaenda, ndo najiandaa kwenda Hata sikuwa najua kama nitaenda high school.
Ndio.
Sasa mimi nilichaguliwa second selection.
Okay.
Kipindi hicho ikatoka Ingekuwa Vipi.
Ndio.
Namsikia Mwana FA ndo namsikia kwa mara ya kwanza.
Kwanza.
Jay Moe namfahamu.
Ndio.
Lakini kule kubadilishana very nice proper. FA ndo alikuwa mgeni, sio?
Ndio.
Alitokea, mlikutanaje? Nataka nijue hiyo connection.
FA alianza kunizimia na tukatengeza ushikaji Mambo Club kule Maisha kule Masaki.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa pale kuna ma event kibao zinafanyika karibia kila weekend. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda na nyingine nilikuwa na perform. Alafu yeye alikuwa perform. Lakini kwa kuwa anapenda hiyo aina ya rap yangu. Unajua ilionekana sisi na kina profesa tulikuja kama na aina ya rap nyingine ya kuanzia uandishi hadi the way tunavyo rap, ambayo ilikuwa haifanani na the way Hard Blasters na Kwanza Unit walivyokuwa wanafanya before us.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na yeye alijiona kwamba mimi pia niko kwenye huu mfumo wenu. Kwa hiyo ushikaji wetu ulianzia hapo, yeye yuko Upanga, mimi niko Makumbusho. Ushikaji mpaka Boni anaanzisha studio. Kwa hiyo ndo ananiambia bwana Boni kashaleta equipment, studio iko kule Msasani karibia na Aqua, inabidi tukarekodi wimbo wetu ule.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta yeye Mwana FA na mara nyingi sana nawaambia hata hawa madogo wa sasa hivi kwamba Mwana FA pia kilichomsababisha akawa vile
Yeah. Mm.
hakuwa na hiyo haya ya kumuonyesha mtu kwamba nahitaji kitu fulani from you. Kwa hiyo hata hizi sijui alikufa kwa ngoma, Mwana FA unakuta anaweza kuniibukia home afu akaniambia bwana idea yangu inaitwa alikufa kwa ngoma. Akanichania akanichania afu akaniambia fanya hii idea ingekuwa yako wewe ungekuja na mistari gani?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hadi akiondoka home kapata 4 bars.
Yes.
Kumbe hicho kitu sijui, unakuta kaenda kwa prof. Napo pia baadaye anakuja kuambia bwana ile idea yangu sasa hivi imetimia. Ngoja nije niibuke home hapo nije nikusikilizishe. Kwa hiyo wakati mimi na rekodi Ulimwengu Ndio Mama, hizo idea zangu wakati naziandaa time nyingi unakuta na yeye ni kuwa naye.
Mm.
Na kitu kizuri tulivyorekodi Ingekuwa Vipi,
Mm.
Mwana FA kama Zali wakahama kutoka Upanga wakahamia Makumbusho. Kwa hiyo mimi na yeye tukaa tunakaa kwenye neighborhood moja.
Okay.
Maana yake yeye ili aende kituoni lazima apite kwetu. Kwa hiyo unakuta kila siku lazima nionane naye. Anaibuka home pale na daftari lake. Chizi fulani yuko low key lakini ana mashairi yake makali, afu hataki watu wajue hata kama yeye ni rapper.
Yeah.
Unajua zamani sana alikuwa mtaratibu sana.
Ah.
Umeelewa? Tofauti hata baadaye kuja kuona hizo ngebe za ushairi wake.
Yeah.
Sema jamaa alikuwaga ni down to earth, yuko low key kinoma. Yeah, kwa hiyo session ilikuwa kali sana kwa sababu nakumbuka ndio ilikuwa mara ya kwanza JCB anakuja Dar es Salaam.
Yeah.
Afu yeye na Malem Vivi yule aliyefariki na Malem Complex.
Yeah.
Mimi ndo niliwapokea na mimi ndo niliwahost home kwangu.
Okay.
Yes, Makumbusho pale. Kwa hiyo nimeenda kwenye hiyo session ya Ingekuwa Vipi, same time AY alirekodi na Vivi, same time JCB alirekodi. JCB alikuwa ni mrapa wa zamani Arusha.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo anajuana na Boni kwa sababu ya Mawingu. Si Arusha ilikuwepo Mawingu. Kwa hiyo kina Boni walikuwaga wanaendaga kule Arusha. Kwenye events zao JCB anaenda akiwa na group yake wanaitwa Hardcore Unit.
Mm. Oh yeah.
Yeye, Lord Eyez na
Chindo, eh? Au sio Chindo?
nani yule anayetaga maneno ya Arusha? Spark Dog.
Ah, okay, Spark.
Yeah, na Spark ndo alikuwa starlet wa group yao, yani yeye ndo mnoma.
Uh-huh.
Kwa hiyo zilifanyika session karibia 4 wakati tuna rekodi Ingekuwa Vipi. Yes. JCB alirekodi wimbo wake ambao aliahidiwa na Boni akija Dar. Vivi alirekodi na AY, wanajuana na AY, washa plani kwa akaambia nitakuja Dar. Vivi anaona hii line ya JCB ya kufika Dar ndo hii yangu. Wote hawajawahi kufika Dar.
Yeah.
JCB anipigia simu yuko Kibaha, ananiambia bro nishafika Dar, kumbe Kibaha. Yeah, kwa hiyo ilikuwa mwanzo.
Yani unamzungumzia JCB kwa sababu ametoka kunipigia leo simu, ameona clip ya TID na Q Chief ina trend, amecheka sana. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba yeah, it's very funny.
Alafu yeye mwenyewe unajua mchekeshaji sana. Yeah. Such a comedian JCB.
Yeah man, yeah man.
Wow. Kwa hiyo Vivian ndo hivyo, baadaye akawa hapa hapa kwa mtangazaji, ikapita hivyo.
Vivian, yes, ikapita hivyo akawa mtangazaji, maisha yakaendelea.
Okay.
Kwa hiyo hata tukikutana sema wow bwana wewe bro wewe.
Yeah.
No mzee, mwanzo wangu wewe ulishiriki. Same way kuhusu Dayna Nyange.
Daina, eh?
Daina huyu nilienda Morogoro kwenye show, yule meneja wake wa Morogoro, Daina alikuwa ni dancer, alikuja kwenye show yangu kudance, dancer, alafu anapenda kuimba kichizi.
Eh. Daina alikuwa dancer. Wow.
Kwa hiyo jamaa akaniambia bwana, naomba umsaidie udogo bwana wa kuimba Dayna Nyange. Kwa hiyo nikampa connection ya kuja Dar. Usijui umenielewa, yani maana yake ningekuwa ni kijana fulani muuni muuni ningeweza kuitumia hiyo advantage kumrubuni, unaona?
Yeah. Sawa sawa.
Kaja Dar, nikamwelekeza sehemu a rent, nikamwambia bwana hapa ndo utafikia kwenye lodge hii. Umeelewa? Kaja anataka sana kufanya mziki, kwa hiyo nikamconnect na Malo sijui na yes, kwa sababu niliona mimi kwamba kufanya na mimi wa rap, acha afanye na mtu wa kuimba mwenzake itaenda.
Yeah, ngoma yake ya kwanza ilikuwa na Malo. Yeah, isingeweza.
Kwa hiyo tunaheshimiana na tunapendana sana na Daina.
Wow. Unaona namna ambavyo binadamu tunasaidiana.
Yes.
Sasa hivi Dayna Nyange, she's there.
Mkubwa kabisa.
Wow.
Yeah, kwa hiyo nimefurahi. Kuna time ambayo nimeenda kushuti hizo nisaidie kushare, nilienda naye SA.
Ah.
Yes, kwa hiyo tukajikuta yeye anashuti na Traveler na mimi nashuti na Traveler. Kwa hiyo nafurahi pia kuona leo amefika hapo, nafurahi pia kuona FA amefika hapo, nafurahi kuona Kiuchila amefika hapo, kwa sababu aseme ya kwanza ya Kiuchila mimi nimeshiriki kuiandika.
Yeah. How?
Yes. Kiuchila aliletwa, mimi nimejuana na Kiuchila kupitia solo. Kwa hiyo yes, na ndo tukarekodi kama unataka dem.
Solo thing.
Baada ya hapo Kiuchila akawa mshikaji wangu sana, kwa hiyo anakuja sana mtaani.
Piga chorus kali sana.
Yes, ndo hapo aseme ilipotokea.
Ah.
Yes.
Bana we kaka wa wengi sana mwanangu. Nataka turudi kwenye kama unataka dem na mabinti ya FA zilikuwa zinaenda hivi na zilitoka kipindi kimoja.
Sana. Ndio. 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 Ndio.
Haikutengeneza kwa sababu pia na album zenu zilitoka 2002. Ulimwengu ndo Mama, FA Mwana Falsafani.
Mbili zote. Mwana falsafani, yes.
Haikuwahi kutokea crush kidogo kama kushindanishwa? Unajua sometimes watu mnaweza kama mko very peaceful, lakini soko likawagonganisha.
Likawagombani. Yeah, imewahi kutokea, lakini nadhani kitu kikubwa ni kwamba walitaka kuwagombanisha watu wawili ambao walikuwa wako very smart.
Yeah.
Kwa hiyo ikashindikana, na kwetu sisi tulichukulia kama ushindani ambao tulikuwa tunauhitaji kwa wakati ule. Ukizingatia kwa wakati ule unakuta Bisho iko namba 1 redio hii, redio nyingine Bisho iko namba 2, alafu ingekuwa vipi ndo namba 1. Ni sawa na strategy ambayo nimeitumia kwa sasa hivi kumwambia kwamba country anza kuitoa way back, kwa sababu mimi nilikuwa kimya muda mrefu, alafu mimi sitotoa Bosskazi, mimi nitatoa wimbo nilokushirikisha tena wewe, ili hizi ngoma ziende zicrash huko duniani.
Wow.
Sasa umeelewa? Wewe ukiwa moja mimi niwe mbili, mimi nikiwa moja wewe uwe mbili. Kwa hiyo tulifanya hivyo na Mwana FA na haikuleta shida kwa sababu Bongo Records ilikuwa, P-Funk alikuwa karibu sana au yuko karibu sana na Boni. Boni amemfundisha P-Funk u-DJ na vitu vingi kwa sababu ya enzi ile uko Mawingu na Majani ilikuwa mitaa yake pale.
Vitu
Kwa hiyo haikuweza kuleta shida yoyote kwa sababu ya hizo lebo mbili zilikuwa zina ukaribu. Si tuliona kwamba washabiki acha waende kuona kwamba hao jamaa utakuta wana shida au wana matatizo between. Kwetu haikuwa hivyo zaidi. Yes, mimi sikuwa na hiyo grudges dhidi ya mbona wimbo wake nao utakuta huu kabaiti idea yangu, no.
Yeah.
Yes, na uzuri wake unakuta majina ambayo mimi niliyataja yalikuwa tofauti na majina aliyetaja kwa yeye. Bas mimi nikaona tu the only way hapa kuweza kupishana na hii hali mimi ni kuangusha mvua na jua.
Yeah.
Nikaangusha mvua na jua, nikaangusha sijui maisha ya boarding. Bas, kwa hiyo kila mtu akawa ameenda kwenye njia yake na kila mtu akaweza kuwa mkubwa kwa namna yake.
Ulimwengu ndo mama.
Yeah.
Ulimwengu ndo mama kama track yenyewe. Ulimwengu, mvua na jua, mshamba, mpenzi kwa heri, misosi mitungi na pamba, majukumu, maisha boarding, unataka dem na solo, Bisho. Track zote kali mzee.
Ndio.
Alafu zote hizi ni kama single moja moja.
Yes.
Uliwezaje kufanya album kali hivi mwanangu?
Sasa unaona jamaa anakuambia kwamba huyu jamaa anasikiliza album kila siku.
I say.
Yeah, kwa hiyo hata kwa Marekani nawaambiaga watu Marapa wanaweza kuwa wazuri sana, lakini ili uwe rapa mzuri unatakiwa usikilize wale marapa ambao wana uwezo wa kutengeneza album nzuri.
Yes.
Hawa kina Country naambia Kendrick Lamar ni mtu mmoja mnaotakiwa mumsikilize sana, kwa sababu anaweza kutengeneza album, wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho, vyote vikawa viko kama movie unaangalia. Na mimi nikasema kwenye Ulimwengu Ndio Mama nataka kufanya hivyo, kwa sababu nilitoka kwenye hizo zama za kusikiliza Notorious B.I.G sana na ule ushairi wake na hiyo storytelling yake. Nimetoka kusikiza Eminem sana kwa hiyo time, nimetoka kusikiliza sijui Masta Ace kwa hiyo time. Kwa hiyo ilivyokuja kwenye kufanya yangu, nitaka nifanye hiyo conceptual album ambayo hiyo title ya Ulimwengu Ndio Mama ita relate na hizi heading zote zilizokuwa ndani ya hii album, kwamba ndio maana kuna Bisho ambayo sasa inakuelezea between nimezaliwa hiyo time nasoma shule ya msingi hadi nimemaliza msingi, afu inakuja maisha ya boarding ambayo inakuelezea nikiwa nimeenda sekondari, afu inarudi tena nikiwa nimemaliza sekondari, sasa na miaka labda 18 19, nimebarehe, naanza kuwa na hayo matamanio ya kutamani kuwa na msichana, ndo kama unataka demu inakuja. Alafu tena naangalia kwenye hiyo life kwamba nimemaliza high school, maisha ya mtaani yameendelea. Kwa sasa hivi hata nyumbani nina uwezo wa kwenda disco na vitu kama hivyo bila kuwa na shida sana nyumbani. Ndo misosi mitungi na pamba inakuja. Na ndio maana unaona hizo vitu zinataja sijui Blue Pams, sijui Rose Garden.
Ah, Blue Pam.
Yes, unakumbuka?
Blue Pam ilikuwa wapi? Mimi wa mkoani ndugu yangu. Kwa hiyo yeah.
Blue Palms ilikuwa wapi ujue? Karibu na nadhani ni ile sehemu ndo hiyo hiyo kwenye ile duka la JM International.
Ah.
Hii Mikocheni.
Okay.
Yes, ukitoka Rose Garden kama unaenda kwa Nyerere.
Ah. Sawa sawa. Kwa ilipokuwa nani plus ilipokuwa nini?
Yes. Kwenye ofisi za Vunja Bei kule.
Yeah.
Upande wa pili yake ndo ilikuwa Blue Palm.
Okay. Na ile kulikuwa kuna club moja inaitwaje? 3 point nini sijui.
Kwenye kona pale.
Mia maeneo yale.
Yes, maeneo yale yale yale. Yes.
Ah.
Blue Palm ilikuwa pale. Mimi mwenyewe nimesikiza huo wimbo juzi. Nikasema da, kuna sehemu nyingi zimekufa.
Yes, hazipo tena.
Sijui Planet Bollywood. Sasa hivi hizo sehemu hazipo tena. Sijui Pink Coconut.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ule ulikuwa ni picha ambayo nimeisoma kwenye rap niloisikiliza huko nyuma. Mimi kilichonisaidia sikusikiliza sana rap ya jamaa anajua kurap, na ndio maana kwangu mimi huwezi ukasikia nasema kina Busta Rhymes ni katika wasanii wangu bora wa rap.
Amna. Wewe ulikuwa unafuata content zaidi.
Bas. Kwa manake mimi nitasikiliza zaidi Notorious B.I.G., nitasikiliza Eminem, nitasikiliza sijui au kina Masta Ace, nitasikiliza zaidi Mobb Deep. Nataka nisikie kitu gani kutoka kwa hawa jamaa. Nataka nione tofauti ya Mobb Deep na Lost Boys ni nini. Kwa hiyo kwenye ushairi wao picha unaipata kwamba hawa wanaonekana wauni zaidi kuliko hawa watoto, lakini wana fantasize kwamba tuna mabunduki, tuna manini.
Yeah. Du.
Kwa hiyo nikileta kwenye picha yangu naweza kuelezea kitu gani? Siwezi kuelezea kuhusu mabunduki, siwezi kuelezea kuhusu jamaa wanaenda kuiba magari, naweza kuelezea vitu gani? Kwa hiyo ndo hizo idea zangu zote, sijui story tatu zote zinatokana kwenye huo mfumo, na kitu ambacho nime maintain kuanzia hiyo time ni hiyo hiyo pen game yangu.
Yeah.
Sijataka ibadilike mpaka sasa hivi, kwamba hata ukiniletea trap beat ya Bosskazi, lakini nikianza ku break down hizo verse zangu bado utapata ile essence ya mvua na jua na maisha ya boarding, utasema yeah, bado ni Jay Moe. Kwa hiyo hiyo imenisaidia sana kutokana na aina za album ambazo muda huo nikiwa nataka niandae hiyo albamu yangu ya kwanza, nilijiwekea hayo malengo kwamba mimi nahitaji wasanii ambao wanafanya aina hii ya presentation, ili ikija time yangu na mimi nifanye aina hiyo hiyo ya presentation.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyorekodi wimbo wa kwanza wa Ulimwengu Ndio Mama, ambao ni rekodi kama nusu saa tu, ndio tulikuwa tunaenda kupeleka nini chanzo sijui ya Juma Nature.
Ah.
P-Funk akaniambia unao muda tunaweza tukarekodi faster faster kama nusu saa hivi. Tukarekodi nusu saa, tukapeleka wimbo redioni, tukarudi, ndo akasikiliza. Kwa hiyo akaniambia kidogo sijapenda, I'm sure utakuwa una vitu vingine vizuri zaidi.
Yeah.
Nikamwambia bro, mimi nina package nzima, wewe umeniambia story ya nusu saa, kwa hiyo nimedeliver kitu ambacho nimeona kwa nusu saa kinawezekana. Kwa hiyo huko mbeleni yeye alinisaidia kwenye Sasa hivi nahitaji wimbo ambao utazungumzia mademu. Kwa hiyo mimi ananiachia hiyo task, naenda naandaa kama unataka demu. Sasa hivi nataka uzungumzie wimbo kuhusu watu kama wewe mtaani mnajifanya watoto wa kishua nini, mabisho, idea ya bisho inakuja. Kwa hiyo ndo maana hizo nyimbo zote zilikuja kinamna hiyo, kwa sababu nilisema mi kwanza nimesoma Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam. Mara ya kwanza naenda mkoani.
Yaani wewe ni Bon Town.
Yes, mimi nimezaliwa Kariakoo kabisa.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimesoma primary Dar es Salaam, sekondari ndo nimeenda mkoani Irambo sasa.
Ndio Irambo hiyo sasa.
Alafu mbaya zaidi, kwa kuwa mimi ni Mmakonde, kwa hiyo miaka ambayo mimi nakuwa,
Eh. Mm.
access ya kwenda huko nyumbani Lindi, Mtwara kwa basi ilikuwa haiwezekani. Daraja lile lilikuwa lijajengwa bado.
Eh.
Kwa hiyo manake nilienda huko nyumbani nikiwa darasa la kwanza na ndege, nikimaliza darasa la saba na ndege pia.
Mm.
Sio kwa sababu labda home kulikuwa mambo safi, lakini ndio njia pekee, na mzee anaona hawa watu watafika hadi miaka 20 hawapajui kwao.
Ndio njia pekee ya kuwafikisha kule. Hawajui kwao.
Kwa hiyo manake sikuona hizo nyumba za nyasi, sijui mashamba makubwa watu wakilima.
Yeah.
Napanda basi mara ya kwanza naenda Mbeya, napita Iringa, nakuta karibia kilomita 5 watu wamelima.
Unashangaa.
Nashangaa, nasema Tanzania ina sehemu kama hivi. Yeye na maisha ya boarding, mimi nimetoka Dar, joto kali, nimeenda Mbeya kuna mvua karibu miezi 3. Baada hapo baridi karibu miezi 3. Kwa hiyo nisema mimi nilivyomaliza sasa shule, imekuja nafasi ya kuwa mwanamuziki.
Eh.
Nikasema lazima nielezee hii.
Yeah.
Kuna watu wengi hawajui kinachoendelea. Babangu alikuwa ni mtu ambaye haamini, anaona mimi sitaki kusoma ile shule, naleta visingizio.
Mm.
Na sio yeye alionipeleka. Kwa hiyo hata yeye mzazi wangu haijui hiyo shule ambayo mimi nilikuwa nasoma.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nikasema nikipata nafasi hii nitaielezea, ili nitakuwa nimeongea sauti ya watu wengi, nimewakilisha kupitia sauti yangu. Kwa sababu wengi tulikuwa tunalalamikia hiyo mifumo ya hizo shule za boarding.
Mm.
Ugali, cabbage. Kama mimi nimesoma sehemu ambayo tulienda kwenye mechi Lutengano, nakumbuka tumeenda kwenye game ya basketball, game ikaisha, wanafunzi wa Irambo tukaambiwa tunaomba mle kabla mjarudi Irambo. Wakashangaa wanafunzi wa Lutengano wanashangaa tunagombania ugali maharage. Wakajiuliza jamaa, kwani shuleni kwao wanakula nini?
Kwa sababu hicho chakula pia wao ni mieyusho, lakini ninyi kitamu.
Yaani wao wanaona hiki si kwetu tunaona sio mchezo. Jamaa akasema kwani nyinyi mnakula nini Irambo?
Ah. Eh.
Tukamwambia sisi tunakula cabbage. Jamaa akasema Irambo sio pa kwenda.
Mkoa mli maharage?
No. Sisi tulikuwa tunakula cabbage. Shule imezungukwa na mashamba ya cabbage. Kwa hiyo tulikuwa maharage, pipa lile zima linakatwa nusu ndoo ndoo.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Maharage atakayowekwa mule yanaweza yakawa ni nusu kilo kwenye pipa zima. Kwa hiyo inawezekana kwenye share yako ukaotea punje moja tu ya harage au mbili. Alafu ukaotea gazeti la cabbage kama hili. Sababu sio cabbage ya wauza chips.
Imekatwa vizuri sijui nini. Ah ah.
Cabbage makaratasi.
Karatasi.
Kwa hiyo tumeishi maisha hayo miaka 4.
I say.
Imenifunza vitu vingi sana. Na ilivyofika form 3 nikapata nafasi St. Anthony na Mzizima.
Mm.
Lakini nikaambia wazazi wangu mimi nataka nimalizie kule kule.
Ah.
Yes. Nikamwambia mimi niacheni kule kule. Nimesha master maisha ya kule. Mimi naomba nibaki mazingira yale yale. Na kweli nikamaliza hapo form 4. Watu kibao mimi nakutanaga nao walisoma Irambo miezi 2.
Ikawashinda.
Mbio. Ambiwa umemaliza miaka 4 shule. Wewe jamaa kibu. Na ulivyomaliza nikamwambia, na nikapata maxi fresh nini bila kurisiti, nikaenda form 5. Anambia no way. We jamaa kweli unaweza kuvumilia? Nikamwambia yeah. Kwa hiyo ndo maana ilinipa hiyo sababu ya kila namna kwamba lazima niimbe wimbo unaitwa Maisha ya Boarding. Kwanza hao watu ninaowapigiaga story nikirudi Dar ambao nilisoma nao primary, wao wanasoma day.
Mm. Yeah. Hizo story tofauti kabisa.
Kwanza haziishi.
Yeah.
Kila siku wanatoa Mchopsi, wanakuwa wananiita Mchopsi kabla Jay Moe jana.
Eh, eh.
Mchopsi, hem tupigie story za boarding. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiiweke kwenye wimbo? Kama hawa jamaa kwenye hali ya kawaida wanapenda kila siku niwahadisie kwamba bwana ikifika siku fulani mnashangaa form 1A nyinyi leo ni zamu ya kwenda shamba.
Yeah. Yeah.
Kesho tena unashangaa form 2A zamu ya kwenda shamba. Kwa hiyo wanaona kama movie, na ndio maana nikasema hizi nikiziweka kwenye wimbo zitakuwa na impact kubwa na huo wimbo utadumu milele na milele.
Mpaka yani huu wimbo hawezi ukaisha mpaka dunia yenyewe ishe, kwa sababu maisha ya boarding yanaendelea.
Yes.
Watoto wangu mi wawili sasa hivi wako boarding, so ukiwachezea it's relevant kwao.
Wako boarding, you see? Kweli.
Wow.
Yeah. Na ndo mazingira hayo ndo yaliyozaa Mvua na Jua. Yes. Kwa sababu nimetoka kwenye hali ambayo hamna sana mvua Dar es Salaam.
Ah, ukasabu damu ni joto, ukaenda kule ukaona mvua, ukapima sasa kipi bora.
Yes. Kipi bora? Alafu nikapata hiyo picha kwamba wakati da tunasema mvua ikate, hawa jamaa huku wanahitaji mvua kichizi.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake hapana, hii itabidi niifanyie wimbo. Na nilivyokuwa na uandaa, vesi moja ilikuwa inachanganya hivyo vitu.
Ah.
Mpaka nilipofika vesi ya tatu naianza, nikasema no. Inabidi vesi ya kwanza iwe inazungumzia kitu chake peke yake.
Ah, okay.
Vesi ya pili iwe kitu chake, afu hii vesi ya tatu nilete mjumuisho sasa.
Mjumuisho.
Na huo ndo uandishi ambao tulitoka nao shule wakati tunafanya hizo composition huko shule, maana mimi nimesoma HGL.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kitu cha kawaida tu, hizo imra tumezifanya sana shule. Bwana andika kitu cha maneno yasiyopungua 2000 ambacho kita regard kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana huku Jay Moe kwenye mziki anaiweka shule kidogo, afu analeta na talent kidogo, na ndio huo uandishi unamshinda mtu mwingine ambaye akufika labda level fulani ya kielimu.
Ya shule, yeah, kweli.
Yes, yes.
Yeah.
Atakuwa tu ana kipaji, ana namna yake ya uandishi, lakini kuna vitu fulani, kuna factors fulani atazimiss.
Absolutely.
Yes.
Shule ni muhimu hilo.
Kabisa.
Kwa nini hukuendeleaga na chuo?
Ni kitu ambacho hata ukisikiliza kwenye albamu yangu ya pili ya Mawazo ya Jay Moe na wimbo nimemshikisha Mwana FA ulikuwa unaitwa Narudi Shule pia, ambao nilikuwa najaribu sasa kuhamasisha vijana wazingatie zaidi shule kupita sisi, kwa sababu niliona hiyo kina Mr Blue waliachia shule kwenye vidato vidogo sana, na yote ni kwa sababu fame tayari imekuja.
Yeah. Yeah.
Mimi kilichonisababisha nisiende chuo ni kwa sababu nimemaliza form 6 mwezi wa 5, kabla majibu ya form 6 hayajatoka, mi nimepata record deal Bongo Records.
Okay.
Kwa hiyo maana yake mi nimeenda mara ya kwanza kuperform chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka jana, ni watu niliomaliza nao form 6. Kwa hiyo nimewakuta chuo wakiwa mwaka wa kwanza.
Yeah.
Alafu wao wanasema da aisee, wewe tulikuwa tunajua, yani sisi tulikuwa tunajua tu wewe haya mambo ya shule basi tu, ila yeye tulijua utakuwa mwanamuziki.
Ushatoboa yani. Eh.
Yes, kwa sababu hizo sijui welcome form 5 mimi ndo mtu na perform, sijui hizo goodbye form 6 mimi ndo na perform, na mshikaji wangu mwingine anaitwa El Singo, alikuwa producer, lakini sasa hivi yuko South Africa. Yeah, naye nimesoma naye 5 na form 6. Yeye ni katika watu pia walioni motivate zaidi, kwa sababu nyumba yao inaangalia geti la Mawingu. Kwa hiyo mimi naenda form 5 na jamaa ananiambia anajua Kwanza Unit, anamjua Boni.
Ah.
Unaambia usiniambie, kwao wana vinyl. Kwa hiyo naenda kwao, ananiambia tukae hapa, tuko na uniform.
I say.
Alafu tunamwona Boni Love huyo anafungua geti anaingia Mawingu studio. Kwa hiyo niliamini kwamba kuna siku mimi nitakuwa mwanamuziki, lakini sio ndoto ambayo nilikuwa nayo kabla sijamaliza form 6. Yes, katika swala la kuwa mwanamuziki sikuliona. Sikuona kama mimi nataka kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo hata kwenye concert nyingi unakuta TID nimeanza kujuana naye yeye akiwa MC, mimi niko form 6, yeye yuko Shaban Robert form 4. Kwa hiyo tunakutana kwenye event kibao sasa za mashuleni mashuleni.
Jamani MC tu yani.
Yeye MC. Kwa hiyo ana kinoma.
Na alikuwa anaweza kazi yake. Ah.
Yes, kwanza ana MC kwa Kiingereza hapo, umeelewa?
Yeah.
Alafu anaweza sasa ku hype hiyo show. Kwa hiyo ndo utakuta anapiga chorus fulani labda ya KCI, unajua TID ana KCI sana.
Ehe.
KCI and Jojo.
Yes.
Alafu alikuwa anaweza kurap pia. Akija hapo anaweza kupiga mistari ya Prodigy. Time hiyo mnahisi hii ni mistari ya TID, mnasema jamaa noma, kumbe mistari ya Mobb Deep. Na wengi tulikuwa tunafanya hivyo kwa ile time, kwa sababu watu walikuwa wanataka waone wewe ukishika maiki na kurap.
Yeah.
Una rap kuhusu kitu gani? Hiyo ilikuja kumata baadaye zaidi, lakini hapo mwanzo watu walikuwa wanataka kuona, yo rafiki yangu ana rap, tumeenda California Dreamer, Amerap mbele ya Saigon. Saigon amesema amependa alivyo rap. Mimi ilinitokea hiyo. Yes, Saigon alikuwa naye ana perform, sisi ndo wale vijana tunaotangulia kuperform. Na kweli akaniambia wewe uko poa sana aise, endelea na hichi kitu. Yeah, kwa hiyo kabla mimi sijawa Jay Moe, tulipata dili California Dreamer, ilikuwa brand fulani ya sigara. Ilikuwa inafanya event pale kila weekend. Si tukapata mkataba wa miezi 3. Kwa kila weekend tuna perform California Dreamer.
Mna perform pale.
Na ndo hapo nilipojuana na Big Willy wa Hard Blasters na Terry. Kwa sababu wao wa Upanga, California Dreamer wao walikuwa wanakuja kila muda. Kwa hiyo huko ndo palipoanza kunifanya sasa nione, okay, I can rap. Oh, okay, kumbe inawezekana na zile za shule. Okay, nilivyomaliza form 6 hakukuwa na mchongo mtaani. Siku moja naendaga Food World pale kununua albums na wasanii wote time hiyo kabla hatujawa wasanii tulikuwa tunakutania hapo. Kwa hiyo nikakutana na Solo. Nasema tu, jamaa noma huyu. Asomaga jitegemee sababu tunajuana kupitia hizo uniform.
Yeah.
Solo ndo akaniambia, bwana, pale Poolside Kilimanjaro Hotel kuna rehearsal leo, kuna dili, kama vipi twende. Hajawahi kuwa mshikaji wangu. Tunaonanaga tu kwenye event za mashuleni. Mimi na Solo mguu kwa mguu mpaka nani Poolside Kilimanjaro Hotel. Kweli kufika pale, andikisha jina, Solo kaandikisha yeye kama Solo, mimi nimeandikisha jina la group yangu Sua Celibas, ambayo baadaye ndo ilizaa Wateule.
Yeah.
Kwa hiyo nimeenda peke yangu, sijaenda na Jafarai, alikuwa Kenya kwao kule kwa kina Nazizi. Mox yeye alikuwa Mox kuanzia tumemaliza form 6 anapenda kuajiliwa na kufanya fanya kazi. Mox kawaida hadi kufundisha kwenye nursery school anafundisha English ni za uongo na ukweli.
Ah. Yeah.
Mox anapenda kujituma. Ye, kwa hiyo alikuwa anafanya kazi Cara Paint.
Uh-huh.
Wahindi fulani walikuwa wanauza rangi Salamanda kule.
Yeah.
Kwa hiyo nimeenda kwenye ile event mimi na Solo, tumefanya hiyo rehearsal, ndo nilipokutana na Professor Ludigo, ndo yeye aloniambia kwamba acha kurap kwa Kiingereza, rap kwa Kiswahili.
Zamani ulikuwa na rap English zaidi.
Yes. Acha kurap kwa Kiingereza, rap kwa Kiswahili. Kwa hiyo nimesainiwa Bongo Records nikiwa na verse moja tu ya Kiswahili.
Ah.
Bas.
I say.
Kwa hiyo Solo ndo mtu ambaye aliniongezea nyama sasa. Solo kwa hiyo akiibuka home, yeye yuko Mbagala, anashinda huku zaidi. Anaibuka home analetea vitabu, sijui mashairi ya Saadani, yule ya Kandolo S Kandolo. Kwa hiyo mimi kitabu kizima, yale mashairi ya kitabu kizima.
Kwa meza.
Mimi na Solo tulikuwa tunashindana kusoma mavitabu. Yeye kwa hiyo Solo ndo aliyenisaidia hivyo. Kwa hiyo nikajikuta nikisoma yale na mimi napata namna ya kuweza kucompose kinamna yangu, na kwa sababu sinshajua kwenye hiyo kurap kwa Kiingereza na nini. Kwa hiyo ilivyokuja kwa Kiswahili ina ugumu kuweza kupata hivyo vina na nini na kuweza kuanza kupata hizo content sasa.
Yeah.
Maana kurap kwa Kiswahili ilokuwa rahisi ni kuweka maneno ya Kiswahili ila yalete maana.
Yes.
Ilikuwa ni kitu kingine ambacho ilibidi ilinichukua muda.
Ilikuchukua muda yani.
Kwa hiyo hiyo ndio ilionisababisha ule muda ambao nafaa kwenda chuo, mimi naona tayari nimeshapata nafasi ya ndoto yangu. Kwa hiyo nilichomwambia mzee wangu kwamba bwana, mimi naomba wewe dili na hao wadogo zangu ili iwe ndio kisingizio kwamba bwana mzee, mimi nisikusumbue tena kwenye ada yangu ya chuo, at the same time madogo pia wako high school, wengine wako primary, dili na madogo, mimi nitajipambania.
Okay.
Yes, na yeye akaniambia haitokuja nafasi tena nyingine ya kwenda chuo. Kwa hiyo kama ni hicho ndio ulichoamua, baadaye yes, akaniambia fanya.
Basi. Akakupa blessings.
Na aliamini huyu atapotea, aliamini huyu amepagawa na maisha ya kiuni ya mtaani. Kwa hiyo ilimchukua muda mzee wangu pia kuamini kwamba mwanangu kumbe ana kipaji namna hii. Nakumbuka mara kwanza naenda kwenye interview radio station kwa mara ya kwanza, radio ikiwa moja tu hapa ya kupiga mziki wa vijana, Radio 1.
Radio One sio?
Namwambia mama yangu kwamba leo nitaenda Radio 1 kwenye interview saa 7. Yaani unajua mama anakuambia, yaani huyu mtoto wangu mimi ni muongo huyu. Radio 1 wewe akuite nani?
Ukaongee nini?
Kuongee nini? Una nini?
Yeah. I say.
Umekataa kwenda chuo wewe rafiki yangu ne. Sasa kweli wanashangaa, sister yangu ananiambia msikilizeni redioni.
Yeah, anaongea huyo.
Anasikiliza na
Mtangazaji kwa nani?
Mike Mhagama ama washaondoka?
Kina Mike tayari washatoka.
Ah, okay, wale wa kitambo.
Alikuwa Abubakar Sadiq time hiyo.
Abubakar Sadiq kwa fujo.
Yes. Yes. Kwa hiyo babangu aamini, namwambia kwamba mimi naenda kwenye interview Radio 1. Sasa huku mtaani anapopita ndo anakutana na watu wanaambia mwanao ana kipaji kikubwa sana.
Wanamwambia.
Kwa hiyo anarudi, kuna siku tu akaniweka chini akaanza kuniambia hayo mashairi yako anakutungia nani? Nikamwambia natunga mwenyewe. Kuamini babangu. Akaniambia mbona wanasema unajua sana kuimba? Umejifunza wapi?
Kwa sababu hicho hajakiona mbele yake.
Hajakiona yeye alikuwa anajua mimi nachora. Maana mimi nilikuwa mchoraji kinoma. Mimi nikiwa darasa la 4 nimewahi kuwa mchoraji bora wa shule za msingi wilaya ya Kinondoni.
Kweli?
Darasa la 4.
I see.
Yes, mimi nasoma makumbusho la 5, la 6, la 7 kila mwaka naenda Shaban Robert kwenye mashindano ya kuchora ya shule za msingi Dar es Salaam nzima.
I see.
Yes, yani nimeanza kupajua Shaban Robert nikiwa primary school. Jamaa walikuwa wanaitwa Lions, Wahindi fulani ndio walikuwa wanafanya mashindano ya kuchora. Mimi nilikuwa naenda kila mwaka. Kwa hiyo baba yangu alikuwa ananihimiza sana kwenye kuchora. Nilivyoenda boarding school, maisha ya boarding unayajua.
Yeah.
Mtu ni kama boot camp, mtu anahangaika ataishi vipi. Kwa hiyo manake yes, hiyo story ya kuchora ikaishia hapo.
Survival mode zaidi. Okay.
Yes, kwa hiyo ikaja tena story ya kurap sasa. Boarding school huko
Kwa hiyo mzee haamini kwamba wewe unaweza ukafanya hivyo na kila anachoambiwa mtaani.
akuamini. Akuamini. Na show yangu ya kwanza, rest in peace Gardner G. Bash, yeye ndo mtu amenipa show yangu ya kwanza nikiwa msanii. Mara yangu ya kwanza natoka Dar es Salaam ilikuwa ni Arusha, na ndio maana Arusha napapenda kama second home yangu, kwa sababu ni sehemu alienda kuni embrace nikiwa mdogo sana, ndo kwanza naanza.
Yeah. Okay.
Nilienda kufanya show mimi na Afande Sele, wakati huo Gardner yuko Arusha.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo katupokea bro, anatupeleka AICC Club kwenda kupiga trupa ile mchemsho wa Arusha. Ndo mara yangu ya kwanza. Babangu Afande amekuja Dar, ndo kesho tunaenda Arusha. Kaniweka mimi na Afande Sele, ananiambia mnapokelewa na nani Arusha? Yaani anasema hawa vijana anaweza kulipwa na watu pesa wakasafirishwa, walipiwe hoteli. Mwanangu mimi anaenda kufanya show sehemu watu wanaingia. Anashangaa kweli, baada ya siku mbili umerudi, na nilikuwa mdogo 21, 22, mzee kukuruhusu wewe kwenda mkoani kwenye hayo maisha ya nightlife ilikuwa ni kitu ambayo pia riski sana.
Risky.
Naona mtoto asichelewe, kaenda akapigwa kisu huko.
Yeah.
Kwa hiyo ukirudi salama amini, na wewe ukirudi salama mara umeleta ndizi kutoka Arusha, umeleta nyanya, unaona huyu mtoto amekuwa, I say, yani it's really working.
It's working.
Mwache aendelee kufanya na hiko anachofanya. Yeah, baadaye anaona nimekuja kuwa sign na Bongo Records, P-Funk anakuja kunifuata home na gari. Unaona, wow, yule mzungu amekuja, yule ndo nani yako? Naambia yule mzungu ndo manager yangu. Yeah. Kwa hiyo akashangaa tena, auombi hela ya nguo nyumbani tena.
Yeah.
Yeah, ndo kwanza wewe unaanza kusaidia, unataka na wewe upate sifa nyumbani, uonekane kwamba hey, Juma amekuwa sasa hivi hata umeme anaweka yeye akitoka kwenye show.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wazazi wakanigea hiyo blessing kwamba si tujua ni uhuni bwana, kumbe ni kipaji.
Rap sio huni.
Yeah.
Very interesting.
Get in the know, come on and get